Jambo la kwanza, kwenye mikono ya Mungu kuna mazidisho, kuna maongezeko kwenye mikono ya Mungu. Najifunza habari za Yesu akiwa na wale makutano na wale thenashara. Anawaambia wapeni watu chakula. Wanasema hatuna chakula ila kuna mikate miwili na samaki watano. Hawafai kitu wakiwa ni wachache, na hapa tuna wanaume 5,000 ambao wanapaswa wale. Yesu akasema vileteni. Wakamletea Yesu ile mikate na zile samaki, akazitia kwenye mikono yake. Zilipoingia kwenye mikono yake, akazidediketi kwa Mungu. Baada ya hapo vikaongezeka, vikazidishwa, wakala wanaume 5,000, achana na wanawake na waliokula, ila wanaume 5,000, na baadaye vikabaki na masaza makapu 12 ambayo waliokota vilivyokuwa vimebakia. Nakwambia nini? Wanafunzi waliona kwamba ile mikate na zile samaki ni chache kwa sababu vilikuwa kwenye mikono yao. Waliona vichache hawezi kula kwa sababu waliviangalia kwenye macho yao na kwenye mikono yao. Lakini vilipoingia kwenye mikono ya Yesu vikazidishwa, vikaongezeka na vikawa tele, wakala wakashiba, na baadaye masaza yalibaki. Bwana Yesu na asifiwe. Sikiza nikwambie, utaviona vitu ni vichache, mtaji ni mdogo, wateja ni wachache, hela ni ndogo, haitoshi, haifai, umebaki na vidogo kwa sababu vipo kwenye mikono yako. Ni vidogo, ni vichache kwa sababu umevishika mwenyewe. Hautaki kumkabidhi Mungu mali yako, wala hiyo nyumba yako, wala masomo yako. Ni vichache, sio vitele kwa sababu umevihodi kwenye akaunti yako, kwenye mifuko yako, kwenye nyumba yako, kwenye boma lako. Ni vichache ndio, lakini the moment unaamua kuvidedicate, kuvikabidhi kwenye mikono ya Mungu, kwenye mikono ya Mungu kuna mazidisho, maongezeko, ustawi, kuna kukua kwenye mikono ya Mungu. Ni vitu gani vichache vilivyobaki navyo? Umebaki na nini? Mtaji naona ni mdogo, nafilisika, ni vichache. Sikiza nikwambie, vikabidhi kwenye mikono ya Mungu. Hiyo mikono ina mazidisho, ina maongezeko, ina ustawi.